Imeenda shule 23 19 23, kitabu cha Hesabu.
19:23.
Kitabu cha Hesabu.
Hesabu. Hesabu.
Nimemwambia hii mada yote kusungusha sijui Adamu wa pili nini. Ye Ndacha anataka kumfanya Yesu kuwa Mungu. Hakuna mahali pengine anaenda. Ni hapo hapo tu.
Kitabu cha Hesabu.
Sijui kuna Adamu wawili, Adamu watatu, ungetupatia Hawa wawili. Utuambie Adamu alikuwa na wake wengine wawili wanaitwa Hawa. Mbona hujatupatia Hawa wawili?
Yeah.
Ama Yesu alikuwa hana Hawa? Kama Yesu ni Adamu wa kiroho, tupatikane Hawa wa kiroho. Wewe namna gani?
Na kama ni Yesu peke yake alitoka huyu wanawake
Ngapi ngapi babu?
Hebu nipigie Hesabu 23:19.
walitokana wapi wengine?
23:19 inasema kwenye kuandika.
Naam. Ama 19:23 Hesabu.
Shangilie, fikiria maneno yataongelewa, si kupiga kelele tu.
Mungu si mtu.
Mungu sio nani?
Mungu sio mtu aseme uongo.
Sikiza maandiko hayo.
Tulia.
Nasikia kazi.
Hiyo Biblia. Mungu sio mtu.
Biblia hiyo.
Aseme uongo.
8:40 Yohana.
Sikiza maandiko, si kupiga kelele.
8:40 Yohana.
Inasemaje? Twende.
Inasema hivi, 8:40 Yohana.
Twende.
Tangu sasa. Lakini sasa.
Naomba ufungue na usome kwa makini.
Inasema, lakini sasa
Yesu asema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
mnatafuta kuniua mimi mtu mtu mtu, sio mtu, mtu.
Nani? Na ye Mungu sio nani? Na Yesu ni nani? Shindwa katika jina langu.
Sikizeni maandiko, sio ngoja wewe nawe.
Yaani maandiko iko wazi, haoni jamani. Maandiko iko wazi.
Wewe unashangilia vitu ambavyo hata havieleweki.
Na alikuwa ni mtu na akazaliwa na mtu, na ndio maana baada ya siku 8 alifanyiwa hivi.
Alitahiriwa.
2:21 kitabu cha Luka.
Alitahiriwa.
2:21 Luka.
Twende.
2:21 Luka inasema baba, nimefika.
Inasemaje?
Inasema hivi 2:21.
Twende haraka haraka.
Hii hapa nimeiona.
Hata kupita siku 8 za kumtahiri.
Inasemaje?
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata ilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Yesu, Mungu huyo.
aliitwa jina lake Yesu.
nani katahiriwa? Nani katahiriwa?
Yesu.
Yesu
Swali, kama Yesu ni Mungu, huyu aliyomtahiri alikuwa ameumbwa na nani?
aliumbwa na nani?
Daktari aliyomtahiri Yesu alikuwa ameumbwa na nani wakati Yesu bado ni kitoto? Si Yesu ndio Mungu? Alafu kuna jamaa yangu na pia kelele sana hapa, huyu wa baiskeli. Jomba tulia jamani. Hebu kidogo mwalimu wangu.
Yaani mwalimu
Mwalimu kidogo, mwalimu kidogo.
Naam.
Kuna jamaa yangu anapiga kelele na Wakristo wengine wananipigia kelele hapa. Hebu nipigie Mika 4:9.
Kitabu cha Mika 4:9.
Hiyo ni dozi ya Wakristo ambao wanapiga kelele. Msipige kelele, kuweni makini wa kusikiza, sio kelele.
Mika. Kitabu cha Mika.
Mika 9 asikiza ngoma hiyo.
Mwalimu wa Kiislamu wa Kikristo akisimama hapa tunafanya adabu, tunasikiza, tupate elimu. Mwalimu wa Kiislamu akisimama hapa, yeah.
Mika 4:9.
Sasa andiko niyo nawapatia andiko lenu hiyo na Biblia yenu.
4:9.
Twende.
4:9.
Inasemaje?
Sasa mbona unapiga kelele?
Sasa mbona mabrother zangu mnapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, kule kanisani hakuna wazee wa kupatia mawaidha?
Mshauri wako amepotea,
Shauri wako.
Mshauri wako upatia na saa amepotea.
hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Kama unaona sasa, msipige kelele.
Tulieni.
Kelele msipige, mnyamaze, mpate elimu kwa Waislamu.
Tulieni.
Mpate elimu kwa Waislamu. Mbona Ndacha mwenyewe amenyamaza, mbona msinyamaze? Nyinyi wanafunzi mna gani? Mtaanguka mtihani. Hapa mwalimu amefika ndio mtulie. Kwa hivyo tumeona ya kwamba jambo la kwanza, kitabu cha Biblia kinaruhusu nani asujudiwe? Je, ni Yesu kama mwanadamu ama Adamu wa kiroho ama mafundisho ya Biblia inasemaje? 22:9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo.
Ufunuo inasemaje?
Revelation.
Sasa mniambie mnasoma kitabu gani cha Biblia na Biblia inatoa amri gani? Twende.
Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Naam. Ndiyo. Asante.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikayo maneno ya kitabu hiki.
Na twende. Wale washikao maneno ya kitabu hicho cha Biblia
Wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu wako.
wafanyaje? Bas, takbir.
Sasa hiyo chote ni clear.
Hiyo ni Qur'an ama Biblia?
Na ni Biblia iko maneno iko wazi kabisa.
Ushindwe wewe. Soma Biblia, malizana Biblia yako ndio kuja kwetu.
Simsikize.
Akasema hivi, atolewe Uislamu kwa kitabu kingine chochote kile, sio Qur'ani. Naomba uchukue African Bible. African Bible.
Ninayo baba.
Hiyo ni Qur'an ama ni African Bible?
African Bible.
Nani wameandika?
Biblia ya Wakristo wameandika African Bible.
Ndio wameandika nini? Na wanasema Biblia kwa imani yao kwamba Biblia imetangulia Qur'an, na maana Qur'an imekuja juzi. Sasa kitabu kilichotangulia ambayo ni chao kinasemaje? Twende. Hapo Muhammad hajazaliwa kwa imani yenu, Uislamu julikani. Amesema nitoe andiko wapi Uislamu unapatikana ndani ya kitabu kingine cha Qur'an. Hiyo Biblia hiyo. Twende.
Inasema
Ati nini?
Uislamu ni dini.
Nini? Ngoja. Nini?
Uislamu ni dini.
Ni nini? Kitabu gani hicho?
African Bible.
Ni Qur'an hiyo?
African Bible.
Mmeandika wenyewe. Songa huko wewe. Namna gani? Hapo Uislamu hatubahatishi. Waislamu tumekomaa, hatubahatishi. Tena bwana nikasikia anaboronga, amesema neno umma. Neno umma katika Qur'ani ina maana zaidi ya moja. Nabii Ibrahimu ndani ya Qur'ani ameitwa umma. Yeye kama mwenyewe ameitwa umma. Huyu namna gani? Wakati Nabii Yusuf alipofungwa jela, Mwenyezi Mungu akiripoti habari zake amesema ulipita umma mrefu. Maanake umma ni wakati mrefu. Umma ina maana zaidi ya moja, zaidi ya tatu. Nasemaje? Anasema bismi silimu bwana, tumalize maneno, wachana huyu bwana. Huyu ako biashara, wewe utanusuru nafsi yako. Hiyo mwili yako ni kidogo kuelekea jehanamu.
Haya, mtoto wa bishop anajitetea. Mimi nilikwambia ulifanya makosa kuenda kanisa la baba yako ndio la Mungu. Ulifanya makosa makubwa sana. Lakini utarudi kwa Yesu kwa kilio. Haya, Wes. Hapa rafiki yangu.
Alafu wewe mwenyekiti, hebu zungumza nao watu wako bwana.
Ndio. Hebu rudini nyuma hapo tafadhali.
Hawa jamaa wana kelele hapa na wapatie maiki hapo wasimame kama wanawezana.
Hebu rudini nyuma. Alafu hapa mzee wangu, nawe rafiki yangu wa kofia huyo. Kidogo tunyamazeni kidogo. Walimu ni hawa wawili. Ndacha na mtoto wa bishop. Walimu ni hawa wawili. Nyamazeni tu kidogo. Alafu hapo nyuma msonge nyuma. Nani? Hapo nyuma kwa huyu anaitwa nani huyu rafiki yangu? Songeni nyuma, songeni nyuma, songeni nyuma. Lakini msianguke huko, msonge nyuma. Haya, kwa sababu dakika zimewakilishwa 10 15 15 10 10, imefika muda wa maswali. Kuuliza swali ni dakika 3, kujibu swali ni dakika 5. Na kwa sababu mwalimu ndiye alikuwa ameanza mada, mtoto wa bishop utakaribia kwa dakika 3. Unauliza swali lako, alafu niko sawa ili tuweze kubatiza. Maji ni mengi ndugu yangu.
Haya. Asante kunipatia muda tena. Mungu akubariki sana, kuongoze ujue haki, uingie katika Uislamu. Hii ndio dini ya kweli, dini ya manabii na mitume. Mbili hivyo jikoni, na sio kuchukua chips kuungua.
Sijana alinifuata pembeni akaniambia, bwana unajua mimi niko kwa sababu ya pesa. Huyo huyo.
Sasa chukua pesa lakini fuata dini ya kweli. Jambo la kwanza, uliza si wangu.
Tulieni, si mambo ya walimu nanyi. Si mambo ya walimu.
Una shida gani wewe? Jambo la kwanza, nafikiri tumeenda vizuri, dakika zimeenda vizuri. Alhamdulillah. Sasa ni wakati wa maswali, dakika 3 kuuliza, ijibiwe kwa dakika 5. Swali yangu nyepesi sana. Mr. Ndacha ametufundisha kwa mafundisho yake, anayefaa kusujudiwa ni Bwana Yesu, kwa kuwa ndio Adamu wa pili wa kiroho. Ndivyo mafundisho hayo. Swali yangu, Yesu akiwa hapa aliwafundisha wafuasi wake wamsujudie nani? Yesu akiwa hapa duniani aliwafundisha wafuasi wake wasujudie nani? Ndiyo swali yangu, kwa sababu sisi Waislamu na ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Sisi Mtume Muhammad ametufundisha tumsujudie mwenye. Hebu Qur'an 48:29.
48:29 Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende nikupatie mfano kidogo. Nao
Bismillahir Rahmanir Rahim 48:29 inasema hapa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya Mwenyezi, mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
inasemaje? Muhammad. Ndiyo. Twende. Maliza.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Utaona wakiinama na kurukuu.
Na kusujudu pamoja,
Na kusujudu, wanasujudu pamoja
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
na tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad, ametufunza sisi wafuasi wake, anayefaa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani. Nimebezi hapo. My question is, Yesu amekaa hapa duniani miaka 33, aliwafundisha wafuasi wake ni nani anayestahiki kusujudiwa? Muda wangu bado nao.
Simple question.
22:78 Qur'an kwanza.
22:78 Qur'an.
Muda ninao. Swali nishauliza. Niko nimeweka kando.
22:78.
Nafundisha Uislamu sasa. Twende.
22:78 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni
Enyi mlioamini, rukuuni na sujudu. Hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo ni mafundisho ambayo iko na muabuduni.
na muabuduni Mola wenu.
Kwa hivyo hiyo ndiyo Qur'ani, na tumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo Mola wetu kwa ibada ya kusujudu. Yesu alifundisha wanafunzi wake ni nani anayestahiki kusujudiwa kwa mujibu wa maandiko Qur'an 3:53. Leo hii muda ninao, natembea polepole kwa raha zangu.
5:3. Leo hii nimekukamilisheni dini yenu
Naam, Mungu asema leo hii nimeikamilisha dini yenu.
na nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu.
Kuna mahali umekata hapo. Qur'ani niko naye hapa.
4:3 ngapi? 5:3 eh?
5:3 Qur'an.
Haya, 5:3.
Twende. Kuna kipengele umeruka hapo.
Kweli kabisa.
Naam.
Leo hii nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu juu yenu na nimekukamilisheni Uislamu kuwa dini yenu.
Leo asante na nimekutimizieni neema. Asante. Kuwa dini yenu. Kwa hivyo hii ndio dini ya Mungu. Wakristo wote ambao wako hapa, bila Uislamu hakuna kufaulu. Karibuni katika Uislamu, mfaulu duniani na baada ya maisha ya duniani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mtoto wa Bishop. Basi nafikiri ni swali ambalo limeulizwa na liko wazi. Ndacha kwa dakika 5 uweze kulijibu ili tuweze kubatiza.
Haya, kwanza mada ya leo tunajadili Adamu yupi aliyesujudiwa na malaika, na bado sasa mada hiyo wameshindwa kukaa ndani yake, lakini swali ameuliza swali nzuri ambaye nitajibu, alafu nirudi kwa maneno aliyoyasema. Kitu ambaye anasema niko biashara na mimi namuona kila siku hapa na kabox akiambia Waislamu wamchangie. Sijui kama hiyo nayo si biashara huko nayo hapa. Msomaji, hata leo najua utachangiwa tu.
Naam,
Sasa hebu nipe Yohana 5:26. Yohana 5:26. Yesu aliwafundishaje wanafunzi wake?
inasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo vivyo huyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu.
Anasemaje? Maana safi. Ndio. Maliza. Kwa hivyo kuna amri ambayo Yesu amepewa na baba yake. Sasa kama tunavyomheshimu baba, ndivyo tunavyomheshimu mwana. Sasa andiko lilikuwa hivi katika Qur'ani ambaye tulitoa mada. Mungu aliamrisha malaika wamsujudie Adam. Sasa swali, wewe Yesu uliwafundishaje wanafunzi? Kwanza nisaidie Mathayo 4:10. Nilikuwa nishakujibu, wewe ukauliza swali nilikuwa nimejibu, ukarudia tena na jibu nilikuwa nimekupa. Soma andiko hiyo.
Inasema ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudieni Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Maliza. Twende. Kwa hivyo Yesu alifundisha watu wamsujudie nani?
Bwana Mungu,
Kwa hivyo ukiona mtu anasujudiwa na wanafunzi wake, huyo ni nani?
Bwana Mungu.
Nisaidie 28:17 Mathayo.
Inasema 27:18
Inasemaje? 17, 28, 17.
inasema nao walipomwona walimsujudia
Ndio. Kumbe wanafunzi walimsujudia nani?
Yesu,
Na Yesu alisema anayefaa kusujudiwa ni nani?
Bwana Mungu.
Sasa kwa sasa akija atuambie mahali Yesu alikataa kusujudiwa, maana alikuwa amesema yule anafaa kusujudiwa ni Mungu. Kwa hivyo Yesu alisujudiwa, tupe andiko alikataa kama ya kuwa Mungu. Haya, akaja kwanza akamaliza mada kabisa. Mada ya leo sasa alimaliza. Alimalizia wapi? Yohana 1:49. Hapo ndio alimalizia mada.
Alimalizia mada hapo kabisa ikaisha. Hebu soma, yani uliingia kwa kike, uliingia cha kike. Soma andiko.
Inasema, Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Inasemaje? Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
ndiwe mfalme wa Israeli.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akamwambiaje?
akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
Maliza. Kumbe Nathanieli alikuwa ameamini Yesu ni mwana wa nani?
Ameamini mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, akaamini.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Na Nathanieli akafanyaje? Aya, maliza chini.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Safi.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ndio. Safi. Twende. Wamefanyaje? Wapi? Wapi? Na nimemwambia Adamu wa pili ni nani?
Ni Yesu mwana wa Mungu.
Mwana wa nani? Ambaye malaika wanafanyaje?
Wanamsujudia,
Na amekiri Yesu, malaika walifanyaje?
walimsujudia.
Amemaliza hajamaliza?
Amemaliza, imeisha.
Mada imeisha haijaisha? Mkristo kuja ngumi, kohoa kidogo, kohoa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amemaliza mada hajamaliza?
Amemaliza, amemaliza.
Amemaliza mada hajamaliza? Akaja akasema basi Yesu akatoa 29, 19, 23 Hesabu. Ikasema hivi, Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hivyo andiko linasema Mungu si mtu aseme uongo. Kwa hivyo sasa mimi nataka nimtolee Mungu ni mtu na anasema kweli. 15:3 Kutoka. Soma andiko.
Inasema 15:3 Kutoka.
Inasemaje? Safi.
Inasema Bwana ni mtu wa vita,
Inasemaje? Kumbe Bwana ni nani?
mtu wa vita ni Bwana, mtu wa vita.
Na Yesu ni Bwana na ni mtu wa nini? Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ni Bwana, mtu unaongea uongo ama wewe ni Bwana, mtu unaongea kweli? Andiko alilolitoa 8:40 Yohana. Yeye alikata. Soma andiko.
Inasema,
Inasemaje? Ameanza kusema saa huyu. Soma andiko.
lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewambia iliyo kweli,
Lakini sasa nani? Hey. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, ni mtu anaambia watu, lakini Mungu si mtu wa kuongea uongo.
iliyo kweli, uongo, ukweli wa kweli.
Lakini Yesu ni mtu anaongea ukweli, na Bwana ni mtu wa kweli. Umemaliza mada sasa, kabarikiwa.
Haya, Waislamu takbir. Mzee wangu mbona umeshikilia roho? Usishikilie roho. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu Saka nani mtoto wa Bishop ananiambia kwamba dakika zake tatu tumpe ili ajue kama swali lake limejibiwa, kwa sababu kumekuwa usiku, tulikuwa tumezikataa hizo dakika, lakini mtoto wa Bishop anasema tumpe aangalie kama swali lake limejibiwa.
Kitu ambaye naomba Waislamu wote na Wakristo mkisikia, maana hawa nawajua. Akisha sikilizani niwaambie, alafu mtathibitisha hiyo. Kama Sasaka amekubali kurudi dakika 3, akubali swali yetu tuulize, alafu ajibu na nirudi dakika 3, asikibie.
Haya, Sasaka kwanza, Sasaka Ndacha amekuuliza hivyo, umekubaliana?
Mbona mnaniogopa jamani? Msiniogope bwana. Yaani mimi dakika zangu 3 ni haki yangu because swali iko ishaulizwa. Lazima niseme je, nimejibika au bado? Hii swali yao iko kando, sio hii. Hii ni swali yangu, dakika 3 ni zangu. Wewe namna gani bwana? Hii ni haki yangu, acheni kuniogopa bwana. Sasa Ndacha amesema nimpatie andiko wapi Yesu alikataa kusujudiwa, na anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu. Ina maana ukimsujudia Mwenyezi Mungu umemfanyia ibada, ina maana utakuwa umemwabudu, si ni kweli? Je, Yesu alikataa ama hakukataa? 15:7 Mathayo.
17:5. 17:5 Mathayo.
Unauliza makofi polisi. Twende.
15:7 inasema kwenye kuandika 7 Inasema hivi.
Tembea haraka haraka. Naam. Ehe.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya
Ehe. Enyi wanafiki. Ehe. Ni vyema alivyotabiri Isaya kule.
kwa habari zenu akisema, watu hawa
Akisema Kinandacha wanaheshimu Bwana Yesu kwa midomo tu, ila roho zao iko mbali na Bwana Yesu.
huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, Nao
Hawa
Ah, maskini we.
Maliza.
Waniabudu bure.
Bure. Takbir. Sawa sawa. Waislamu takbir. Takbir. Ukimwabudu Yesu unafanya zero work. Hakuna kitu hapo, sio Mungu mwenyewe. Na namna gani? Nakuja hapo, tulia kidogo. Baada ya Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu nimpe ama nisimpe? Nimpe ama nisimpe? Akasema anayefaa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yesu alifundisha namna gani? Mathayo 4 anza 1.
Mathayo 4:1.
Anza 1.
Inasema hivi.
Alisoma alisema 10:4. Twende.
4:10.
4:1, anza 1.
4:1.
10:1 kitabu cha Mathayo.
Inasema 1 inasema kisha Yesu, naomba tafadhali, sioni hapa, sioni kidogo.
Twende haraka haraka. Kisha Yesu ni hapo hapo. Macho mwakishita huyo,
Inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Asante. Sawa. Mwisho Mungu wao akaona njaa, twende.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ambaye ni Bwana, ni shetani. Akamwambia Bwana Yesu. Kwa hivyo imani ya Yesu kuwa mwana wa Mungu, Ibilisi pia ako nayo. Kwa hivyo ukimwona mtu yoyote anaamini Yesu mwana wa Mungu, ni imani ya mashetani hiyo. Twende.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Asante.
Naye
Naye akajibu akamwambia nini?
akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Imeandikwa, binadamu anataka kwa kula tu, ndio. Teremka.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtukufu mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Kisha asante. Ndio. Ikiwa ndio mwana wa Mungu. Wafanyeje? Isi mguu. Twende.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Nini? Usi Bwana Mungu wako. Twende.
Kisha Ibilisi
Kisha sikia, kisha Ibilisi
akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
akamwonyesha dunia yote ndiyo hii na fahari yake, akamwambia hii dunia yote mimi shetani nakupa ukianguka. Kwa hivyo shetani anaomba asujudiwe na Yesu. Sikia Yesu alifundisha nini hapo, twende. Ndipo
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu alipomwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Takbir, takbir. Haya, nafikiri muda wangu umekatika.
Haya. Ndacha. Haya, nyamazeni basi. Kidogo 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 kidogo. Haya, mwalimu utauliza swali kwa
Kwanza ametumia dakika 4 karibu dakika 5, na alikuwa atumie dakika 3. Ametumia 4 karibu 5. Unaona eh? Sasa mimi nitatumia 3 kuuliza swali na sina jaziba. Sasa swali yangu naomba msikie, na ninaomba swali yangu mjibu. Swali yangu nitauliza ndani ya mada na nitauliza alafu nirudi kwa maneno ya Sasaka. Maana swali yangu, swali yake ambaye mimi ameniuliza ama yenye nimeuliza hajanijibu. Msomaji, nisaidie 18:50 Qur'ani.
Naam,
Kulingana na Sasaka amesema yule anafaa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Hata mimi nakubaliana na yeye. Haya, soma andiko.
inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adamu.
Inasemaje? Ndio. Maliza. Msujudieni nani?
Adamu, basi wakamsujudia.
Ehe. Hey. Sasa kulingana na Sasaka amesema yule anafaa kusujudiwa ni Mungu. Hapa kuna malaika walimsujudia Adam. Sasa naomba mtuambie, huyu Adam ndiye Mungu wenu? Ngoja, unakimbia wapi? Niko na dakika. Sasa mimi narudi katika maneno yake. Ametoa 15:7 Mathayo. Yesu anasema wana, akaanza kusema.
Sisi. Andiko halikusema sisi, linasema hivi, ni kama alivyotabiri Isaya, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo Yesu hajasema haabudiwi, lakini kuna watu wanamwabudu bure sababu mafundisho yao ni ya wanadamu. Sasa swali, kuna watu walimwabudu Yesu ambaye hawakufundisha mafundisho ya wanadamu? Nisaidie 24:52 Luka. Ndio hao walimwabudu na Yesu hakukataa. Kwa hivyo wale wanamwabudu Yesu katika mafundisho ya uongo, hao ndio wanamwabudu bure. Sasa wale wanamwabudu kwa kweli, soma andiko inasemaje?
Inasema wakamwabudu, wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu.
Wakafanyaje? Hey, ndio kumbe Yesu aliabudiwa na hakukataa.
Aliabudiwa.
Kwa hivyo Yesu anaabudiwa katika kweli, lakini Yesu haabudiwi katika uongo.
Uongo.
Nikawa nimehoji Sasaka, ametoa 4:10 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema yule anafaa kusujudiwa ni Mungu. Nikakutolea maandiko, Yesu anasujudiwa. Nikakuuliza kuna mahali Yesu amesujudiwa alafu akakataa? Hujatoa, ni kelele tu. Kuja ujibu swali hapa. Huyo Adamu aliyesujudiwa na malaika, maana mnasema yule anafaa kusujudiwa ni Mungu. Huyo Adamu ambaye alisujudiwa na malaika ndiye Mungu wenu.
Yaani haya Waislamu takbir. Haya, nyamazeni basi, nyamazeni, nyamazeni. Sasa naamini ya kwamba umesikia swali. Basi utalijibu kwa dakika zako ngapi? 5, kwa dakika 5 uweze kulijibu.
Waislamu, inna lillahi. Waislamu, inna lillahi. Huu ni msiba, huu ni sumun bukumun humuyun. Yaani sijui niongee naye lugha ya nyumbani au namna. Kiswahili hajui, Kiswahili haelewi. Ni mtihani mkubwa. Mimi nishasoma, nishatoa andiko. Jambo la kwanza, ibada ambaye ni ya kufanya, anafaa kufanyiwa ibada Mwenyezi Mungu peke yake. Hii Adam kusujudiwa ni kitu gani kiliyotokea? Quran sura ya 2 aya 33. Hii kusujudiwa ilikuwa sio ibada Waislamu wanaifanya msikitini ya Adam, ilikuwa ni kumpatia taadhima kwa elimu ambaye alikuwa nayo. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Nasema hivi Qur'ani, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Inasemaje?
Na wakumbushe watu habari hii.
Ehe.
Tuanze 33.
Twende, ndio nzuri.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina yake.
Ehe. Ewe Adam, waambie
Alipoambia majina yake, alisema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, ngoja, Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu, akawaita malaika akamwambia niambieni majina haya vitu zote kama nyinyi wa kweli. Twende.
Mwenyezi Mungu akamwambia, sikuambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za ardhini, tena najua mnayoyadhihirisha na mliokuwa mnayaficha.
Aha. Ndio. Aha.
Na wakumbushe watu habari hii tulipomwambia malaika, msujudieni Adam, yani mwadhimisheni
Asante. Msujudini Adam. Sikia Kiswahili, muadhimisheni
kwa ile elimu yake aliyopewa.
kwa ile elimu yake aliyopewa. Waislamu takbir. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sijida ya taadhima ya elimu aliyopatiwa, sio elimu ya kumwabudu Adam. Adam sio Mungu, maana ni binadamu. Wewe namna gani? Ushindwe Ndacha, mada imemshinda. Inna lillahi. Huu ni mtihani. Karibuni katika Uislamu. Hii ndio dini ya kweli, hii ndio dini ya haki. Ukristo ni sawasawa na kwenda kinyozi upigwe kipara, alafu ubebe ngunia ya misumari, utaitupa tu, utarusha tu, huwezi kuvumilia. Wewe namna gani bana?
Foki
15:18 Wakorintho wa kwanza.
foki 15 18 Wakorintho
Na niangalia. Hey, ukiwa huko ni hatari. Karibuni huko katika Uislamu. Twende.
18:15 Wakorintho wa kwanza.
Napigilia msumari inchi 6, mimi sikuachii. Twende. Amesema mwenyewe tusiondoke, si ni kweli Waislamu? Sasa siondoki, nakupigilia msumari mpaka saa 3 hapa kieleweke.
15:18
Twende.
inasema, na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
We. Na hapo wao nao kama Ndacha ala
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote.
tu kuliko watu wote. Karibu katika Uislamu 3:19 Qur'ani, dini ya kweli hiyo. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi wowote, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. 3:85 Qur'ani, pigilia msumari pote lea pote.
3:85.
Twende.
Na anayetaka dini isiyokuwa hii ya Kiislamu, basi kwake haitokubaliwa kwake.
Na anataka dini isiyokuwa hii ya Kiislamu kama ya Ndacha, Mwenyezi Mungu haitakubaliwa. Kwa hivyo dini na hiyo dini yako Ndacha, siku ya mwisho jikoni, motoni, lazima useme la ilaha Muhammad, uinusuru nafsi yako, la sivyo ni jikoni tu. Amesema hivi, Waislamu wananichangia, anaumwa. Wewe unauma Waislamu kunichangia mimi? Hebu Waislamu tunyoshe mkono hivyo wale tuko hapa. Waislamu takbir. Muda wangu huko dakika 3 hizo, 5 2 bado. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndacha inamuuma, mkitoa sadaka najua kesho utapata fare ya kurudi hapa tumkarange. Sasa Waislamu naombeni kwa ajili ya Allah. Naomba kila Muislamu aliyosimama hapa shilingi 100, 200, 1000, 500 kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tena.